Weka mguu.
Mwabu mzee.
Hata ukiweka mguu unapitiwa.
Wameweka mguu bwana. Ndio kombe la mbuzi.
Mbuzi mwenyewe. Oi, anzia mbuzi ile taki. Taki ni sema kabisa. Atakuwa live. Ah, karibu sana, karibu sana. Naam. Aliyekuwa mchezaji bora wa ligi, aliyekuwa mfungaji bora.
Dogo aliingia tu mali zake. Yaani dogo anakula pumbu tu hapa tushinde. Nimemwaga maji. Che. Refa nini?
Sio.
Kama ukitaka mashine yani
Asipige, asipige. Ah, cheza cheza, si cheza.
Kunja mguu.
Cheza asipige. Ah, dogo asipige.
Imeingia mwiyo.
Dogo anachenga huyo. Acheni kupaka rangi.
Ni bwana
Eti ona anaomba huyu hapa mimi. Anaomba sabu.
Kama sabu inatoka.
Ana Tega anaomba sabu. Ah ah.
Pate, ukipata anabana uachie, naona anauachia mpira. Ukipata anauachia mpira.
Watoa bendera hiyo. Toa bendera wasio wewe. Ingia tu utembee kwenye kamba. Tembea tu laini, tembea.
Ramazani. Nenda.
Leo tuko live.
Kipindi cha kwanza
Lama kondo, lama walete. Chini. Chini.
Lama kondo.
Bora hata na huyo lama.
Bora lama.
Lama usiende sana. Usikubali uongo huyo, uongo. Cheza! Hamna kwenda taenda kwa sababu kuna kitu fulani mpaka nichemke lazima. Masuala ya nini?
Asije show nyingi. Asije show nyingi. Wanapata goli. Yeye kwenye mpira anafanya show. Ila wewe unaenda mbele sasa.
Tuingie sahihi.
Tulieni, ni uhakika, hakikisheni matuta. Mkubaliane nyinyi wenyewe kwa wenyewe.
Poa. Kosi.
Wewe mkuki.
Yaani mmeingiza mkuki tunashambuliwa.
Wanakubali.
Hawawezi. Hii ni sehemu hakuna sheria. Kaumia kidole. Sema kaumia kidole.
Sembo halina sheria.
Kaumia kidole.
Sembo.
Tuende tucheze mpira.
Tunaenda kushinda.
Wewe tucheze mpira.
Hata bei zinapishana, mbuzi na bei mbaya. Halo. Chanikana leo hapa.
Unasikia? Oi, hii mbuzi ya kwetu, hii mbuzi ya kwetu hii. Mbuzi ya kwetu hii. Chinje. Hatukubali mtu aende. Piga ngumi ya jicho.
Hii mbuzi ni yetu.
Kimchi wanapigia nani? Au wanaenda dakika ngapi? 10 10 tena.
Katikati niko peke yangu, angalia nikipigwa
Kabisa mwanangu, live ukitoka using'ang'anie. Achia watu.
Angalia anapopigwa
Unavyotoka wewe timu unaichosha huko unafungwa.
Unacheza mpira wa kuchoshana.
Umesikia Evans? Watu mtu akitoka akubali tu kutoka ili aingie mtu aongeze nguvu. Anavyoongeza mtu nguvu mnapata matokeo.
Ah, wacheze tu.
Kitu kingine mimi niwaambieni, mpira mmeucheza.
Uje uchukue wanaanzisha hapo, utaenda ukaweka mwanzoni.
Yaani ukikutana na mpira sio kama tulize mpira ni mikono. Yaani kama ni beki.
Chukue pale wanaanzisha alafu uje
Ona hapa nyuma mbite kitu hivi na kwa anakaa ndio asubiria mpira.
Ubora wake.
Sasa Mongi. Wewe na huyu
Tano tano shida
Haya mwapishe.
Makapteni.
Makapteni ndio aliamua.
Makapteni
Muda kule mwisho giza, anaweza kutoka sare giza.
Tano tano.
Tano tano, haya mwapishe, mwapishe.
Nendeni nje amue.
Sasa mtu ananisumbua ananipiga piga, tumtoe mtu niingie wewe mke wake. Narudi. Asante.
Watu wapige la pili hapo tubaki. Watu wapige la pili tubaki.
Wewe basi rudi. Mpira kuja.
Msikubali mpira ukaja huko aisee. Rudini. Asante toa. Asante Mkuki. Asante. Evans unasubiri. Yaani Evans unasubiri mpira Evans. Ameshachoka.
Kwenda mbuzi. Bila umesha. Tutakuwa na maelekezo utakapoliwa mbuzi ndivyo utapoenda.
Nilikuwa nasajili dirisha la nje hawa. Nilikuwa nimeshamaliza goli 9 hivi. Sasa dirisha la nje limekataliwa leo.
Au unasemaje?
Limekubaliwa la si wa nje au wa ndani sasa umeshajulikana huko. Wa nje, dirisha la nje ningetokea. Robi twendeni, Robi twende tu Robi. Ile mbuzi imeshaenda.
Alone piga ngumi.
Piga ngumi hawa kijiji hao. Robi! Robi nyo, twende twende tu kwa twende. Mwanangu hapo timu 9. Mpira umeshaingia lakini timu 9 nataka
Bwana, sasa maiki hamna. Tungeongelea. Bwana, sikia bwana. Bwana, ushindi uko halali. Washikaji wamefungwa sababu hakujipanga na zoezi. Upepo huu na nini sehemu kubwa. Msemaji wa timu hii ni Zahabu, lakini Zahabu bana.
Hapana. Hapana, hii mechi imekata rufaa. Hii mechi imekata rufaa. Haiwezekani. Hii mechi imekata rufaa, mechi irudiwe. Hii mechi irudiwe. Kwa kweli ni mbaya.
Oh, ameshashinda niambie mwanangu.
Kama kawa unakuaje bigi?
Fresh kabisa.
Sana ise.
Mchezo umekuwaje kwa siku ya leo?
Mchezo ulikuwa mzuri, wenzetu wametuzizi plani tu ndio maana wameshinda. Unajua mchezo ndio ulivyo.
Wewe ndani ya mchezo ulikuwa namba ngapi?
Mimi nilikuwa nacheza namba 9, baadaye narudi kusaidia tena beki. Unajua kitu cha ndimu hiki.
Hebu tuelezee experience yenyewe ya mchezo ilikuwaje?
Mchezo ulikuwa mzuri. Sema baadhi ya wachezaji wetu walikuwa na kupaniki sana, tunajua. Lakini mchezo ni mzuri, hii ni fair play. Wenzetu wameshinda, haina namna.
Ndio.
Ndio hivyo.
Lakini umejisikiaje sasa baada ya mbuzi ya kwenda upande wa pili na sio kwenye upande wako?
Yenyewe inauma, lakini ndio hivyo, ndio hali ya mchezo. Huwezi ukapaniki wala nini. Kwa hiyo nitakuwa hapa pongezi tu.
Nini ambacho umejifunza kwenye mchezo wa leo?
Nitakuwa tujifunze, tufanye mazoezi sana. Maana ni moja ya mazoezi tu. Sio fani yetu, lakini ndio hivyo mazoezi. Ndio hivyo.
Unawaahidi nini sasa mashabiki kwa ajili ya mchezo ujao?
Nitakuwa tujipange. Vile vile sio hivi tu. Tutaleta battle la dance. Ndio hivyo. Kwa hiyo madansa watu wajipange, tunatengeneza kitu chetu, wanajaa hapo kati.
Ndio. Okay, poa, asante sana.
Asante.
Mazee, mambo ni aje?
Shwari kabisa.
Fresh kabisa.
Good good.
Tukufahamu kwanza kwa majina.
Anaitwa Lady Chawa.
Lady Chawa.
Ndio.
Wewe kwenye upande wa timu yako ni umesimama kwenye pati gani?
Mimi ni goalkeeper afu pia ni msemaji wa timu. Hey.
Hebu nielezee experience ya mchezo wa leo.
Kwanza kabla ya kuelezea hiyo express, sijui express. Mimi kama goalkeeper hapo sijadaka.
Ndio.
Kiukweli hapo sijadaka, hapo nilikuwa nacheza tu kama mziki, kama unavyo dance kina Shinde, mimi nilikuwa na dance, sijadaka. Siku nikiamua kudaka hawezi kufunga goli hata moja.
Ndio.
Hayo magoli nimewaachia tulingane ratio. Ratio ya mafuta. Nimewaachia tu itoke 2-3 ili wafanyeje? Na wenyewe wajisifu walikuwa mchezoni. Sasa tungewapiga 3 bila wangeongea nini huko mtaani? Hapo kingine toka redioni nawaambia sisi hatuwezi jina la tsunami uende polini huko akananiliwete maji tsunami bebe miti. Sio mjini. Hii ni vita ya mjini, war in town. Na leo ndio wameona halisi maana ya halisi ya war in town, wamekuja kuiona hapa. Na leo hapumui. Radio Sengerema saa 2 hapumui Zaka, namtafuta Zaka.
Au sio? Hebu tuambie kwamba baada ya kumchukua mbuzi sasa tunaenda kumlia maeneo gani?
Ataongea captain.
Captain. Captain mwenyewe yuko wapi?
Huyu hapa.
Bwana, mambo ni aje?
Shwari, inakuwaje?
Tuelezee kwanza majina yako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Bernard Monge K Beki Kisiki.
Ndio.
Mtu apiti.
Au sio? Hebu tuelezee experience yenyewe ya mchezo leo ilikuwaje?
Hawa nadhani tumewazidia kwenye swala la pumzi. Pumzi hao bado ni wachache.
Ndio.
Mademu wazee, pombe kali. Sasa wachezaji kama hao hawawezi kucheza na sisi. Sisi kiwango kipo.
Au sio? Wewe kwa upande wako unaona timu pinzani kuna upande gani ambao wamefeli kabisa?
Ndio. Upande wa meferi ni upande wa ushambuliaji na upande wa mabeki hawana, wana viungo wengi.
Ndio.
Ndio kitu kama hicho.
Na kitu gani ambacho kwa upande wa timu yako sasa mnajivunia?
Sisi upande wa nyuma tulikuwa vizuri sana.
Ndio.
Tumeangushwa sana upande, tungefunga magoli hata 6. Umeona mwenyewe upande wa shambuliaji walikuwa na dosari kidogo, ila upande wa beki tuko vizuri sana.
Ndio. Naona kuna mchezaji mmoja ndani ya timu yako amepewa kadi ya njano.
Ndio.
Unahisi kosa ilikuwa ni nini?
Kosa tulikubaliana sheria, alitukana, alitoa tusi kidogo ila aliwekwa sawa tu.
Okay.
Ndio.
Hebu tuambie sasa baada ya hapa kuchukua mbuzi yenyewe tunaenda kuilia maeneo gani?
Hiyo mbuzi itakuwa ni kwangu pale mjini. Mimi naishi karibu na Makiri pale, itakuwa ni mjini kabisa.
Ndio. Kwa hiyo mbuzi wanaalikwa watu wote kuja kupiga nyama au vipi?
Ndio. Sasa ni wachezaji wengine wanaweza kula ukoko na makongolo.
Sio?
Wachezaji tutakula vitu maini nini kila kitu.
Okay, asante sana. Wewe tulikuwa tunazungumza na captain, au sio? Bwana Kauzu, mambo ni aje?
Shwari, niambie.
Fresh.
Poa.
Wewe kwa siku ya leo ulikuwa ni shabiki, mchezo umeuonaje?
Mchezo ulikuwa mzuri, kikweli nimefurahi. Vijana sasa hivi wanafanya vitu vizuri.
Ndio.
Kwa kikweli na mimi naomba watu mashabiki, yani mashabiki, yani masponsor tuongeongezeke ili vijana wafanye vitu vizuri zaidi. Kwa sababu kama unaona vijana wanajitoa wenyewe kwa hela zao mfukoni, wanachanga na wanashindana, ni kitu kizuri katika maisha.
Ndio. Wewe ni kitu gani ambacho kwanza kimekufurahisha kwenye mchezo wa leo?
Mchezo wa leo kwanza nimefurahi kitu kimoja, kwanza mashabiki ni wengi. Watu wametoka sehemu mbalimbali wamekuja kuangalia mpira wetu. Kwa kikweli kumbe sisi wenyewe pia tunaweza.
Ndio.
Tukiamua kwamba tukaanza leo tumekuja na ligi ya mbuzi, kesho ligi ya ng'ombe, kumbe inawezekana.
Ndio.
Na mashabiki wakapatikana na hata umeona pia.
Inawezekana kabisa. Ndio. Au sio? Nimeona vizuri.
Mashabiki ni wengi sana kutoka sehemu mbalimbali, wasichana, wavulana, wazee, na wameenjoy. Watu wamesahau kama leo kuna mechi ya Simba, watu wamesahau kama mechi ya Simba. Sababu ya sembo letu. Ni sembo, jengo kwa gozi tungefika sehemu nzuri pia.
Kulikuwa na timu mbili zinapinzana uwanjani, si ndio? Hebu niambie ni timu gani ambayo imekufurahisha sana?
Timu imefanya ni timu ambayo ilikuwa leo panda kina Mongi. Panda kina Mongi kwa vizuri, walikuwa wamejipanga. Hadi ya mazubuni kichowanyima ushindi wenzetu ni swala la pumzi. Yaani kikweli timu nyingine ilikuwa ina pumzi. Kwa sababu wanafanya mazoezi uwanja mdogo, afu eneo wanachezea uwanja mkubwa, ni kitu ambacho hakipo duniani. Sasa wangefanya uwanja mkubwa mazoezi afu wakafanya sehemu kubwa pia kwenye finali. Kwa hiyo ndio maana wameshindwa kwa asilimia zote na wameelemewa.
Ndio.
Kwa hiyo kikweli ushindi wenyewe umechukua kina Mongi vizuri kabisa, na sio kwamba eti wamebebwa ama mtu amebebwa anacheza vizuri na mchezo ulikuwa mzuri.
Kichwa changu
Ndio.
Pamoja sana, nakubali mzee. Bwana, pia nimepata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa bodi ya ligi. Kuna machache ambayo atatuambia. Hem, tuambie kwanza experience ya mchezo ya leo imekuwaje kwa upande wako?
Mchezo umekuwa mzuri sana na tunashukuru Mungu kwamba timu zote zimecheza vizuri, hakuna aliyeumia.
Ndio.
Pia tunashukuru kwamba vijana wameonyesha nia na kitu hiki ambacho tumeweza kukianzisha nafikiri kitakuwa endelevu pia. Kwa hiyo vijana waendelee kujiandaa na waendelee kuwa na experience kama ambao wameonyesha leo, mchezo ambao wameonyesha leo, mazoezi ya kutosha, endelee kufanya mazoezi ya kutosha. Yes.
Unahisi nyie mpaka kufikia mkaandaa mchezo kama huu hapa wa mpira wa miguu, ni kipi ambacho mmekilenga hasa?
Tulichokilenga kwanza ni kuwaepusha vijana na matukio mabaya ya kijamii, kwa mfano kama wizi, kibaka na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo muda mwingi ambao wameutumia hapa leo kucheza, wamejiburudisha, wametengeneza afya, wametengeneza ushirikiano baina yao kati ya timu zote mbili. Kwa hiyo hakuna maadui, mpira umeisha salama. Sasa hivi ni watu bado watakuwa ni marafiki. Kwa hiyo that why tumefanya hivyo.
Kwa mtu ambaye anahitaji kujiunga labda na timu mojawapo, amependa au ana kipaji cha uchezaji wa mpira, anaweza akapataje nafasi ya kujiunga na nyie?
Nafikiri tulianzisha ligi hii tukiwa katika kiwanja kimoja ambacho kilikuwa pale maeneo ya California.
Ndio.
Tukaanzisha kwamba wachezaji ambao wamecheza pale na tukaweka mpaka dirisha la usajili, tukawapa ruksa tu kusajili. Kwa nafikiri hiki kitu kitakuwa endelevu. Siku nyingine tukitangaza vijana wasisite kuja na vitu kama hivyo. Yes.
Okay, asante sana. E bwana, leo zimechuana vikali kabisa kati ya timu mbili, ni Business Cup lakini pia na walikuwa ni War in Town. Pamoja sana na tuzidi kufuatilia Ngoko TV na usisahau tu kuisubscribe channel ya Ngoko TV. Mimi ni Krigo 24 na wakubali sana nangu. Shout out. Au sio?